Bwana baba alikuwa ameweza kulewa sana, lakini pia mke wake naye alikuwa ameweza kulewa kweli kweli. Walikuwa wameweza kulala chumbani kwao, mimi nikiwa niko chumbani kwangu. Na hii ilikuwa ni mara baada ya kwenda kuchungulia na kusikiliza kwamba nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye chumba cha baba, hasa baada ya baba kuweza kulewa. Na ndipo nilipoweza kugundua kwamba kumbe baba alishindwa kumpa kile kitu ambacho mke wake au mama mdogo alikuwa anakitaka kwa time kama hiyo. Wakati mke wake na baba alipokuwa akihitaji kuweza kupewa kitu ambacho alikuwa anakitaka kwa time kama hiyo, kiukweli mimi bakora yangu ilikuwa wima sana ikihitaji kuweza kumtandika bakora mke wa baba, ambaye time kama hii baba alikuwa anashindwa kumpa kile ambacho mke wa baba alikuwa anakitaka. Kiukweli nilichanganyikiwa sana. Nilikuwa bado niko pale kwenye chumba cha baba nikiendelea kusikiliza malumbano baina ya baba na mke wake. Nilisikiliza sana yale malumbano. Amekwambia kwamba wewe unahitaji sasa hivi kusagamuliwa, lakini naona wewe hutaki kabisa. Sio kwa nini unafanya hivyo? Nimeshakwambia kwamba mimi bwana nimechoka. Wewe hapa unakula, unalala. Lengo mimi wangu kubadilisha maisha tu. Sana shangaa wewe unaanza kunisumbua sasa hivi. Nimeshakwambia kesho bwana, mimi sitaki mambo sio ya ah. Au mambo achana nayo kwanza, mimi nimechoka sana. Nilikuwa nikimsikia baba akiwa anakataa kabisa kumpatia kile ambacho mke wake alikuwa anataka kwa time kama hii, na ukizingatia ilikuwa ni night sana. Kidume nilikuwa nimebaki pale nikiwa naendelea kusikilizia tu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kiukweli fimbo yangu ilikuwa iko wima sana ikihitaji kumtandika bakora huyu mke wa baba. Na ndipo nikaanza kugundua kumbe ni kweli kabisa ndio maana mke wa baba alikuwa anahitaji kutandikwa bakora na mimi, na nilikuwa tayari kabisa nimeshamtandika bakora hii siku ya leo. Basi nikawa naendelea kuwaza vitu vingi sana nikiwa pale kwenye chumba cha baba, nikiendelea kudiskasi vitu vingi kweli kweli. Nilikaa sana pale, lakini baada ya muda nikaona kimya kimekuwa kikubwa sana kwa sababu wao walikuwa wamelewa, hivyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kupata usingizi kwa time kama hii, na ni kweli kabisa waliweza kupata usingizi, yani usingizi uliwapitia. Usingizi uliweza kuwapitia bwana. Nilishangaa mimi nikiwa pale bado naendelea kufikiria namna ya kuweza kumtawanya huyu mke wa baba tena kwa night kama hii. Lakini nikawa nimeweza kushindwa kabisa kwa sababu mke wa baba alikuwa yuko chumbani kwake, tena wako chumbani na baba. Lakini mara ghafla bwana, binivu, nikashangaa kile kitasa cha mlango kikiwa kama kinahangaika kufunguliwa hivi. Na unakumbuka kabisa kwamba nilikuwa nimeshazima zile taa za pale sebleni. Kwa sebleni kulikuwa giza, kwa hiyo hata mimi nilipokuwa pale kule chumba cha baba nikipiga chabo, basi hata kama mtu angetoka kunako chumba chake asingeweza kuona kwamba kitu gani ambacho kinaendelea. Pengine labda angewasha taa ndipo angeweza kuniona. Sasa wakati niko pale nikashangaa kuweza kuona kwamba mlango, yani kitasa kama kinanyongwa nyongwa hivi, tena kinanyongwa kwa hali fulani kama ya uoga, yani mtu anayenyonga ni kama alikuwa anaogopa hivi. Nilikaza macho kuweza kukitazama kile kitasa, na hatimaye kitasa kilikubali, mlango ukafunguliwa. Ebana e. Nikamwona mke wa baba akichomoka chumbani akimwacha baba akiwa kalala, yeye akaanza kuelekea kwenye geto langu bana. Alipita hapa bila kuweza kuniona kwa sababu ilikuwa ni usiku, nami nikasema fresh tu. Lakini sasa utokaji wake ambao alikuwa ameweza kutoka nao hapa bana, e bwana, ulikuwa ni utokaji wa ajabu sana. Yani alikuwa ameweza kutoka akiwa hana kitu chochote zaidi, nilikuwa naziona chachandu tu, lakini pamoja na mzigo ambao alikuwa ameweza kufungasha mke wa baba. Mzigo huu alikuwa ananiletea mimi bana, alikuwa anauleta kunapo geto langu. Wakati huo mimi nilikuwa nimeshachoropoka kwenye geto, niko hapa nilikuwa napiga chabo. Nilistuka sana, lakini niliweza kushukuru sana baada ya kuweza kuona huu mzigo unaletwa sasa geto kwangu.
Ebana, nikasema Mungu anipe nini mimi? Nilikuwa nahitaji sana kuweza kuangalia kwamba je, mke wa baba akiwa amelewa anakuwaje? Maana Waswahili wanasema ukilewa kila kitu kinakuwa hadharani. Ndio maana mtu mwingine hawezi kutukana matusi mpaka alewe, ndo anaanza kumtukana mtu. Mtu mwingine hawezi kuanzisha vurugu mpaka alewe, lakini ukimkuta mzima anakuambia kwamba oh bwana, jana mimi nililewa ndio maana nilikufanyia vile, so naomba nisamehe sana ndugu yangu. Sasa mke wa baba niligundua kabisa kwamba akiwa amelewa, e bwana, huwa zile pombe zinashuka kwa chini, na kama pombe zikishuka kwa chini mara nyingi waga zinahitaji sana kuweza kutulizwa. Kwa nikajua mke wa baba anakuja kule kwenye geto langu kwa ajili ya kuja kutulizwa zile pombe ambazo tayari kabisa zilikuwa zimeshuka chini. Na lengo langu mimi lilikuwa ni kutaka kuweza kuelewa, je, mke wa baba akilewa huwa inakuwaje? Kwa maana toka walivyoanza kuzipiga pombe pale sebleni, mimi nilikuwa nikuwasikilizia tu, lakini niliweza kusikilizia sana chumbani kwangu mpaka usingizi uliweza kunipitia, lakini kwa mbali nikaanza kusikia malalamiko, ndipo niliamka na kwenda kupiga chabo. Basi mke wa baba bwana alitembea kwa ulevi ulevi sana. Alikuwa anatembea kwa kupapasa papasa, maana kulikuwa giza, na hatimaye aliweza kufika mpaka kwenye geto langu. Bila kupoteza muda, aliweza kuzama moja kwa moja kunako geto langu. Kidume nilishangilia sana. Alipofika ndani ya geto alikuta taa ipo inawaka kabisa, lakini mtu hayupo. Yes, alikuja kwa sababu yangu, lakini sasa mimi amenikuta sipo mle ndani. Akaanza kupapasa huku na kule na kuendelea kunitafuta. Baada ya muda alishuhudia kidume nikiingia kama upepo. Alishtuka, lakini alifurahi sana, na ndipo alianza kuzungumza. Jamani we Felix, Felix bwana, mimi nimekutafuta kweli kweli wewe. Sijui uko wapi Felix jamani ka? Mimi nilikuja kule kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule. Mimi Felix nilikwambia, Felix nilikwambia Felix, eh? Babako yule hawezi kazi. Aya, nafikiri sasa kama leo umekuja kusikiliza Felix, haya utakuwa umejisikilia mwenye nini ambacho babako alikuwa na, yaani mimi namlazimisha, namwambia kwamba mimi nahitaji nani usiku huu, yeye ananipiga sound eti kwamba oh, hicho kitu sijui nini. Umeona kilichotokea Felix jamani? Ni kweli. Kiukweli, Tina, kiukweli mimi kwa sasa bwana, mimi mwenyewe nimejikuta kwamba umeniingia sana moyoni. Yaani nashindwa kabisa kuelewa kwamba kwa nini umeingia moyoni kiasi hiki. Yaani kila nikitafakari, kila nikijaribu kuweza kujizuia, kiukweli inakuwa nashindwa kabisa. Yaani akili yangu inakuwa haifanyi kazi. Sielewi tatizo ni nini I see. Wewe unasema hivyo, umeona sasa? Nikwambia mimi. Kiukweli sasa hivi ambavyo unajisikia ndivyo hivyo hivyo ambavyo na mimi najisikia. Yaani unapokuwa na babako alafu unapokuwa unamwambia kwamba anipatie kile ambacho mimi nataka, alafu yeye anakuwa analeta uhuni, mimi anakuwa ananiboa, lakini nakuwa sichukii kwa sababu najua iko sehemu ambao mimi nikienda najituliza na kuwa sawa. Kwa hiyo ndio maana mimi nakuwa sipagawi. Ebana, kumbuka anazungumza vitu kama hivyo akiwa yupo kichele. Napozungumzia kwamba yupo kichele ni kwamba hana kitu chochote, yani yupo kama ambavyo amekuja kwenye huu ulimwengu, yani ile siku ya kwanza ambayo anaingia kwenye dunia. Kidume sikutaka kupoteza muda kwa sababu hata yeye alikuwa anaonekana amekuja hapa sio kwa kupoteza muda, bali alikuwa anaonekana amekuja hapa kwa ajili ya kazi moja tu, na kazi yenyewe sio kazi nyingine zaidi ya kazi ya kuweza kucheza game, yani zaidi ya kazi ya kuweza kupelekeana moto tu, ndo kitu ambacho bila shaka kilikuwa kimeweza kumleta hapa. Mimi nafikiri hapa Felix hakuna haja ya kupoteza muda hapa, tu ni kuhakikisha kwamba wewe tu tunyanduane, basi mimi niondoke niende. Unajua mimi nikisha kunywa pombe Felix, pombe zile huwa jamani zinashuka kwa chini, na zikishuka kwa chini nikimwambia babako anakuwa nielewi, analetea mimi mbwembwe nyingi ambazo mimi sizitaki. Kwa hiyo Kwa sababu wewe una bakora nzito, una tango kubwa, basi na imani tango lako hilo ukinitandika nalo usiku na ulevi huu utakata kiu zote ambazo zinanivuruga kwenye akili yangu mimi. Alikuwa akizungumza hivyo huku akiendelea kutalii vyema kabisa kunako mwili wangu, nami nilikuwa nikitalii vyema kabisa, na hasa nilikuwa nikitalii kwenye ule mzigo ambao alikuwa ameweza kuleta. E bwana, kiukweli huyu mke wa baba alikuwa ni mzuri haswa. Yaani ninavyokuambia kwamba alikuwa mzuri na maanisha alikuwa ni mzuri wa sura, rangi, yani kila kitu. Kiuhalisia ni kwamba Mungu alikuwa ameweza kumbariki kila kitu ambacho mwanamke alikuwa anahitaji kuwa nacho. Kiukweli nikajikuta kabisa kutoka moyoni nimemweka alama huyu mke wa baba. Yani sasa nikaanza kujikuta niko lazi kuweza kufanya kitu chochote, lakini sikuweza kumuacha au sikuweza kumwangalia mtu ambaye atakuwa akipita pita kwa mke wa baba. Lazima ningemfanya kitu kibaya kweli kweli. Lakini wakati huo sikuweza kusahau kabisa kwamba baba ni mtu mbaya sana unapoingia kwenye anga zake. Nafikiri kwamba hii roho ya kuweza kumfanya mtu kitu kibaya kwa ni kitu ambacho mimi nakuwa nakipenda, e bwana, nimeichukua kwa baba. Kwa maana nilishakwambia katika zile sehemu za pili ya simulizi yetu hii kwamba baba alishawahi kumfanya mtu kitu kibaya, alikuweza kumkuta na mama ndani ya nyumba hii hii. Baba alishawahi kufanya mauaji, alimuua yule jamaa na kumzika mzima mzima. Ushaelewa? Kitu hiyo ilikuwa ni siri usiku wa manane, na hata sasa tukitoka hapa kuna kaburi lake lipo kwa nyuma hapo, lakini pamepandwa maua na yule jamaa amefutika kabisa katika ulimwengu wa dunia hii. Lakini pia baba aliweza kuhusika kumchinja mama mzima mzima, akamchinja na jamaa ambaye aliwakuta wakisaga mwana ndani ya nyumba hii, na baba akaenda kuwatupa baharini. Kifupi, baba ni mafia kinoma. Sasa na mimi nimebeba huo umafia wa baba. Yaani kiukweli I say, kwa namna ambavyo nimejikuta nimezama kwenye penzi la Tina, I say, yani nimejikuta mpaka akili inalewa. Tina ni moja kati ya wanawake wazuri, mpenzi msikilizaji. Yaani kama ambavyo unamuona hapo kwenye hiyo thumbnails, kama unavyomuona hapo kwenye hiyo picha, ndivyo jinsi alivyo. Ni mweupe, ana sura nzuri, yani uko safi, yani uko good kweli kweli, asikwambie mtu. Kiukweli mimi Tina kwako nimezama na sijiwezi. Nilikuwa nikizungumza hivyo tayari kabisa tukiwa katika uwanja wa 6 kwa 6 kwa ajili ya kuanza kutoa burudani. Tulianza kutafutana, kila mtu alikuwa anamtafuta mwenzie, kila mtu alikuwa anataka kuonyesha ujuzi, lakini mke wa baba alikuwa hahitaji sana kuonyesha ujuzi, bali yeye alichokuwa anahitaji ni kuweza kupewa tango tu, ni kuweza kupewa muogo wa jang'ombe usiku huu ili kwamba akili imkae sawa. Nilipokuwa nikisikia mdomo wake unanuka pombe, ulikuwa unanipa mizuka ya ajabu kweli kweli. Nilikuwa nahitaji kushindilia sana tango, nilikuwa nahitaji kuweza kupiga bakola nyingi ili kwamba akili iweze kumkaa sawa. Nilichanganikiwa sana, nilichanganikiwa kweli kweli. Kiukweli tulikuwa katika harakati za kila mtu kuweza kuhakikisha kwamba anaonesha ujuzi wake zaidi mimi, lakini baada ya muda niligundua kabisa kwamba mke wa baba alikuwa tayari kabisa, ikulu yake imeshakuwa sawa kabisa kwa ajili ya kuweza kupigwa tango mpaka akili iweze kukaa sawa. Kwa nilichokifanya hapa mimi ni kuhakikisha kwamba natoa singlet ambayo nilikuwa nimeweza kuivaa, lakini nikatoa na pensi ambayo nilikuwa nimeweza kuivaa pia. Kiukweli tango langu lilikuwa ni zito sana, na bila kupoteza muda, bwana, tango nikalitupia. Niliweza kutupia tango kwenye ikulu, na sasa nilianza kusukuma gurudumu mdogo mdogo kama namsukuma mlevi, na kwa hakika nilikuwa namsukuma mlevi, maana mke wa baba alikuwa kalewa sana. Nilikuwa nikisukuma tango, asikwambie mtu, tango lilisukumwa kweli kweli. Mlevi alisukumwa vile ambavyo alikuwa anataka. Kilichokuwa kinasikika hapa yalikuwa ni makelele mengi, ilikuwa ni miguno mizito ambayo iliweza kusababisha sauti hii kuweza kupenya na kufika moja kwa moja mpaka kwa baba, jambo ambalo lilisababisha baba kuweza kusikia ile sauti, na kwa mbali nikaanza kumsikia baba akianza kumuita mke wake kule chumbani kwake. Huyu mwanamke kaenda hapo huyo. We China! China!
Yaani nakutafuta chooni haupo, umeenda wapi wewe? Huyu tena anakuwa ameshuka sebuleni au atakuwa ameshuka wapi? Mbona kama anaisha baya zeeki? Eh? We Felix! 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 Nilimsikia mzee akiwa tayari kabisa anamuita Tina ambaye ni mke wake. Lakini wakati huo mimi huku bwana nilikuwa nasukuma tangu asikwambie mtu. Huku ilikuwa ni minyanduo tu. Nachanganya kuzingatia kwamba bwana mke wa baba alikuwa kalewa, basi ilikuwa ni hatari sana, yani ilikuwa ni burudani sio na kifani. Unajua kujipigia mlevi ni lawa sana. Nilikuwa najipigia mlevi, nilikuwa nachagua namna kipigo ambacho naweza nikamshushia ili kwamba akili iweze kumkaa sawa. Nilikuwa namshushia kipigo ambacho mimi ndo nataka. Kipigo kitakatifu ndo kipigo ambacho alikuwa anapewa hapa. Kiukweli zilikuwa ni dakika chache tu, lakini jasho kubwa niliweza kuona likimwagika kwelikweli mke wa baba kutokana na kipigo kikali ambacho nilikuwa nakitoa. Lakini sekunde chache tu niliweza kushuhudia wazungu wengi sana wakiwa wanatoka kwenye ikulu ya mke wa baba. Nikajua kabisa kwamba hapa sasa akili imeshamkaa sawa. Lakini bado ile milalamo na miguno mingi mizito mikali kama mtu anapigwa iliendelea kusikika kutoka kwa mke wa baba. Hii inamaanisha kwamba kipigo alichokuwa anapewa kilikuwa ni kipigo kitakatifu. Na hapa ndipo niliweza kumshuhudia kwamba mke wa baba akilewa na kuwaje, kwa sababu nilianza kumuona kabisa mke wa baba akihitaji kwamba tupite barabara kwa Mpalange, na yeye ndo alikuwa anazungumza kwamba nipite kwenye barabara kwa Mpalange. Felix aliniita, unasemaje? Barabara kwa Mpalange ulishawahi kupita? Sijawahi kupita mimi. Leo nataka nikubalikie tupite huko. Je, uko tayari? Kama utataka kuna shida. Basi sawa baba, kazi kwako. Aliweza kuzungumza hivyo, lakini baba alikuwa anazidi kuja kwa kasi kweli kweli. Alikuwa anakuja kwa kasi huku akiendelea kumuita mke wake.
We Tina! We Tina! Yaani mimi nakutafuta wewe afu wewe umeenda wapi? Au umeenda kwa mlinzi?
Alikuwa anaita hivyo Faza huku akiendelea kumtafuta. Faza alikuja kwa kasi sana na hatimaye alikuja moja kwa moja na kuweza kuingia mpaka kwenye geto langu, na hii ni mara baada ya kuweza kumtafuta sana mke wake na kumkosa. Alipoweza kuingia kwenye chumba changu, e bwana, alichokiona ni kwamba yeye mwenyewe kama angehadisia basi ingekuwa ni hatari sana. Alikuta tupo katika dunia nyingine kweli kweli, tukipiana mambo mazito kabisa. Faza alichanganyikiwa kwa ulevi, lakini alichanganyikiwa baada ya kuweza kutukuta tukiwa katika hali na katika mtindo kama huu, maana ilikuwa ni hatari sana. Japo nilikuwa nimeshafika katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro, na japo tulikuwa tumeshaweza kuwatupa wazungu wengi, lakini bado nilikuwa nikiendelea kulisakata kabumbu. Nilikuja kustushwa na baba baada ya kuweza kuingia humu ndani, na hapo ndipo nikagundua kwamba nilikuwa sijafunga mlango. E bana, hapo nikachanganyikiwa kweli kweli.
Oh my God. Yaani mimi nakutafuta Tina, kumbe upo huku kwenye habari za minyanduo na huyu kijana wangu Felix. Felix, unafanya nini?
Ilikuwa ni sauti ya baba akizungumza hivyo, na hii ni mara baada ya kuweza kuingia kwenye ile geto na kuweza kutukuta. Bwana akasema mbona hii ni hatari. Kwanza nilistuka kweli kweli kwa sababu sikutarajia. Kama wasemavyo Waswahili kwamba e bwana, mtu ukiwa katika sayari mezagamuo, e bwana, hata kama ulipigwa risasi watu wanaweza kapekenyua na kukufanyia operation na wakaitoa hiyo risasi na hatimaye usisikie uchungu. Ni kweli baba alikuwa anamtafuta Tina mke wake. Ni kweli hata mimi nilikuwa nasikia, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuacha kufanya kile ambacho nilikuwa nakifanya. Na hii yote ilichagizwa, niliamini kwamba baba hawezi kuingia kwangu kwa sababu chumba nimeshakifunga. Kwa akitaka kuingia lazima atapiga hodi, na hakika sisi tutaacha kile ambacho tulikuwa tunakifanya, na baada hapo mmoja atajificha, halafu mwingine atatoka kwenda kufungua mlango, atazungumza na baba. Lakini bwana, ikuwa hivyo.
Kumbe mlango nilirudisha tu kutokana na ile pressure ya kuweza kumtazama Tina akiwa hana kitu chochote, yani upo kichele. Nikachanganikiwa na kuweza kuingia katika ulimwengu wa mizagamuo na kuweza kusahau kabisa kufunga mlango vizuri. E bwana, kilichotokea ni kwamba baba yuko sasa kwenye geto langu na ameshaona kila kitu na anazungumza kama hivyo. E bana, kama wewe unapenda video za kupelekeana moto, video za minyanduo, video za mizagamuo, video hizo sisi tunazo pale WhatsApp. Gharama yake ni shilingi 15,000 kuja kuungwa kwenye grupu letu kubwa kabisa la video za minyanduo, yani mambo yetu ya mizagamuo. Sasa kama unapenda mambo yetu ya mizagamuo na unataka kutazama video zake live bila chenga za kibongo na za kizungu, basi njoo pale WhatsApp na shilingi 15,000 ndo gharama yake. 15,000 ni gharama ya mwezi mzima. Yani ukilipia 15,000 utaungwa ndani ya grupu letu kubwa kabisa la video za mizagamuo, na utakuwa ukipata video, utakuwa ukipata mambo yetu ndani ya grupu letu kubwa kabisa la video za mizagamuo kila siku mwezi mzima. Ndipo utalipia 15,000 nyingine baada ya mwezi kuweza kuisha. Gharama yake ni 15,000. Je, 15,000 unayo hapo sasa hivi na unahitaji kuja kuungwa pale WhatsApp? Basi njoo pale WhatsApp kwa namba hii 0782 71 97 na mwisho ni 94. Bana, hiyo ni namba ya kuja pale WhatsApp ili kwamba niweze kukuunga na grupu letu kubwa kabisa la video za minyanduo. Sasa karibu pale kwa namba hiyo, lakini uwe na 15,000 mkononi. Usije pale ukiwa mikono mitupu, sitoweza kukuunga, sitoweza kufanya chochote. Bwana, karibu pale WhatsApp kama wewe ni mdau wa vitu kama hivyo. Lakini kama sio mdau, basi baki hapa hapa YouTube, endelea kuenjoy simulizi zetu kali ambazo tunazidi kuziachia. 0782 71 97 na mwisho ni 94. Hiyo ni namba kuja pale WhatsApp. Changamka, this time niko online na kusubiri wewe tu uje pale ili kwamba tuweze kumalizana mzee. Okay. Ukija pale sema oi, nahitaji kuungwa na mambo yetu ya minyanduo, mapema sana utaungwa na grupu, utaendelea kumomoleka ndani ya grupu kila siku mwezi mzima, ndipo utalipia tena shilingi 15,000 nyingine baada ya mwezi kuweza kuisha. Bwana, simulizi yetu inaitwa Nimemnyandua Mke wa Baba. Why tunasonga kama hivi ili uweze kuelewa kwamba kwa nini mke wa baba ameweza kunyanduliwa katika simulizi yetu hii kali, simulizi yetu nzuri kweli kweli. Na leo tupo katika sehemu ya tatu, tunazidi kukimbizana na muda, maana muda umekwisha, na kuzingatia kwamba huu ni mwaka mpya. Happy New Year kwa mtu yeyote ambaye anasikiliza hii simulizi, na tunasonga kama hivi. Baba baada ya kuweza kuingia alipagawa na kuweza kuzungumza vitu kama hivyo.
Felix, yaani kumbe wewe Felix unamsagamua mamako mdogo. Felix nakwambia leo unakuwa.
Baada ya kuweza kusikia sauti ya baba, kiukweli nilichanganyikiwa sana. Kwanza niliweza kujitoa katika ule ulimwengu wa minyanduo, yani kwamba niliweza kujitoa kabisa katika uwanja wa mchezo, na sasa niliweza kushuka chini, maana nilijua baba anaweza kufanya lolote hapa. Sasa nilipoweza kushuka chini, mtafuteni tafuteni ukaanza. Sasa baba si alikuwa kalewa bwana. Bwana ule mtafuteni anataka kunikumbatia ili kwamba nipige panchi nyingi bwana, nikawa nakwepa huku na kule, tukazungushana. Wakati huo Tina mke wa baba alikuwa kapagawa, yuko pale amelewa na ulevi bado haujaisha vizuri, kwa hiyo hajui nini afanye. Sasa baba akawa anakomaa na mimi mzee. Bwana, mimi nikasema hapa liwalo na liweze. Katika zile kulupushani za hapa na pale, kitu ambacho mimi nilifanikisha kuweza kuondoka nacho hapa ilikuwa ni ile pensi tu. Nilinyakua ile pensi na kuweza kusepa. Yaani inamaanisha kwamba nilikimbia hapa kwenye hiki chumba nikamwacha baba pamoja na mke wake. Nilipoweza kukimbia, baba alikuwa kalewa, kwa hiyo akashindwa kunikimbiza. Bwana kidume, nilitoka mkuku mkuku na kuweza kufungua mlango pale sebleni. Nilikimbia moja kwa moja mpaka kwa mlinzi. Sasa huku ndani nilimwacha baba akiwa kalewa, lakini mke wake naye akiwa kalewa. Wakaanza kupiga maelezo yao hapa.
Hivyo sina Yaani kumbe wewe unaleta habari zako za kipuzi, habari zako za kijinga, alafu kumbe unatembea na huyu kijana wangu. Nakwambia leo nakuua, yaani leo nakumaliza. Puh!
Jamani, ananiua kwa ananipiga, ananiua. Moja ni mniamlie. Nikaanza kuzisikia kelele kwamba baba alikuwa anampiga kweli kweli mke wake. Maana alikuwa sio nasikia anapiga sio ni migumi, sio vitu gani, kiukweli mimi hata sikuelewa. Mimi wakati huo nimetoka mkuku mkuku, niko pale kwa mlinzi. We Felix, vipi? Mbona nasikia huku ndani kelele, mama yako mdogo anapigwa alafu umekimbilia huku. Imekuwaje? Mzee, huku ndani ni kwa moto. Ndani kwa moto kuna nini? Mzee, si unasikia baba anavogawa kipigo huko? Nasikia ndio. Sasa unaacha kuamlia unakimbia. Wewe mwanaume unakimbiaje na kumwacha mamako mdogo anapigwa huko na babako? Mzee, huko ni majanga tu. Labda ungeenda ukaamlie. Niende mimi nikaamlie bila kuweza kujua tatizo nini? Tatizo nini? Hebu Felix zungumza bwana. Mbona kama unapita shortcut kona kona nyingi mimi sikuelewi. Hebu nielekeze. Huko ndani kuna nini? Mzee, huko ndani ni kwa moto. Yaani napozungumzia kwa moto mzee, namaanisha kwamba ni kwa moto, kwa moto kweli kweli. Yaani huko baba kalewa, umeelewa? Alafu mbaya zaidi sasa baba baada ya kulewa kamlewesha na mkewe. Umeona? Baada ya baba kumlewesha mke wake, sasa sijui wamegombana nini huko, wamepigana. Sasa katika kupigana wote wanakimbilia chumbani kwangu mimi kuja kuniomba eti mimi niwasuluhishe. Sasa mimi nawezaje kuwasuluhisha mzee wangu? Wewe cha kufanya, wewe nenda tukapambane nao. Kwa hiyo ndio kimekufanya umekimbia? Ndio. Alafu mbaya zaidi sasa, yaani mama mdogo, yaani upo kama ambavyo amekuja duniani, alafu faza huko ndani ya pensi, alafu huko ndani ya singland. Yaani kiukweli huko ndani ni majanga. Ndio maana mimi nimeshindwa kuamlia, nimeshindwa kusuluhisha kwa sababu siwezi kumtazama mamangu mdogo na wala siwezi kumtazama baba. Inaona kama itakuwa ni jau sana. Umeshanielewa? Kwa hiyo nenda tu. Sio huko noma. Yaani huko mimi siwezi kurudi tena huko. Huko mimi sirudi. Nilizungumza hivyo nikiwa naigiza huku nikiwa hapa nje kwenye geti kwa huyu mlinzi hapa getini, nikimpiga slogan huyu mlinzi ili kwamba yeye ndo aende akaamlie. Yaani Felix wewe kumbe kichwa maji kabisa. Nikajua kwamba kichwa chako kitakuwa kina akili pengine maybe hata kidogo, kumbe kichwa chako ni zero namna hiyo. Sasa wewe mtu anapigwa unasikia kabisa makelele, mtu analia, wewe unaweza kafa wewe. Hebu twende bwana. Mimi nimeshakwambia uko siendi mzee. Mimi uko siendi, wewe kama unaenda mzee wangu, wewe kama unaenda nenda, lakini mimi siwezi kwenda. Yaani huko ndani ni kwa moto mzee, ni kwa moto, asikwambie mtu, ni kwa moto balaa. Yaani huko kumenuka. Wewe, lakini mbona wewe Felix na kusikia kama unanuka harufu harufu fulani hivi ambayo ni kama mezagamuo, wewe hujafumaniwa huko na babako wewe? Bwana, alivyoweza kuongea hivi huyu mlinzi aisee hapa getini, nikahisi kwamba huyu jamaa na machale ni mganga wa kienyeji au vipi? Mbona ni kama anaanza kupita mle mle. Lakini kaona huyo sintanie. Wasikilize nikwambie mzee wangu. Yaani hivyo vitu ambavyo unavizungumza mimi hata sivielewi. Mimi nimekwambia kwamba nenda huko ndani huko kuna mambo kumenuka huko. So unasikia huyo mama mdogo anapigwa atakufa huyo. Mimi nashindwa kuamlia, nimekwambia kwamba mama mdogo yupo kama alivyozaliwa. Sasa mimi nawezaje kumtazama mama mdogo? Na baba mwenyewe singlendi sio kashachana chana, naona naye hata huko ukienda utakuta wote wapo kama walivyoweza kuzaliwa. Sasa mimi nawezaje nikawaamlia watu kama hao? Yule ni babangu, yule mamangu mdogo. Siwezi kumtazama na kuambia nenda wewe, unaanza kuniambia sijui mimi nina harufu, sijui nimetoka siku kuzagamwana, nimetoka kumkaza, sijui ni mimi sikuelewi. Hebu nenda bwana. Tulianza kuzungumza hapa mambo mengi tukibishana mimi na huyu mzee mlinzi wa hapa getini, lakini baada ya huyu mlinzi wa hapa getini kuweza kugundua kwamba mimi nilikuwa tayari kabisa nimechanganyikiwa, jasho linanitoka na hema kwa shida, ilibidi yeye aweze kuingia kwenye jumba kubwa ili kwenda kusuluhisha hichi kitu ambacho mimi nimeshindwa kusuluhisha. Alikimbia na kuweza kuifika pale, kufika akasikia kelele zipo kwenye chumba changu. Kipigo kilikuwa ni kikubwa, anafika tu anakuta mzee ndo anashusha konde zito kweli kweli, na wakati huo bwana mke wake anakwenda chini na damu nyingi zinaanza kumtoka mdomoni. Alikwenda chini na kuzimia.
Mimi nakwambia leo nitakuua. Haiwezekani. Yaani haiwezekani leo nakuua na nikisha kuua na kufukia na habari yako inakuwa imekwisha. Mimi ndo mzee Mafia. Mimi sijawahi kushindwa. Mimi siwezi kuletewa uni. Na nasema hivi, kuanzia leo Felix umeshachokoza moto. Yaani popote ulipo haya mambo umeshazua. Nakwambia lazima nikuue. Yaani huyu nimeshaua na wewe nakuja nikuue.
Alipoweza kufika pale mlangoni kwenye geto langu, yule mzee aliweza kusikia Faza akifoka kweli kweli kwa staili kama hiyo. Akaogopa kuingia kwanza, akaanza kusikiliza kwamba huyu Faza anazungumzia nini? Mbona kama vitu anavyozungumzia sivielewi? Mbona anazungumzia kwamba kijana Felix ni kama design kwamba ameweza kumzagamua mke wake. Hii imekaje?
Bwana, kabidi ule mlinzi wa pale getini atulie kwanza asikilize, maana akaona akiingia kichwa kichwa yasije kumkuta kama ambayo yameweza kumkuta mke wa baba.
Mimi nakwambia hii nyumba yangu kudareke. Sasa ngoja nikuburuze nikakuzike mzima. Wewe huwezi kuleta upuzi. Unaleta upuzi. Yaani wewe unaanza kutoka unaleta habari za mizagamuo ndani wangu. Eti kwa sababu mimi nimelewa unaanza kutoka na Felix. Felix huyu mwanangu kabisa, tumboni miezi 9 kwa mamake. Mimi hapa ndo nimetoa gharama zote mpaka azaliwa kila kitu. Alafu leo hii Felix anakuja kuleta upuzi, anakuja kuleta ujinga. Nakwambia kwamba huyu yani leo ataisoma namba, lazima isome.
Alizungumza hivyo huyu faza. Wakati huo yule faza mwingine mlinzi wa pale getini alikuwa anaendelea kusikiliza, naye kuna vitu akaanza kuvigaini kunako kichwa chake. Kumbe Felix analeta uhuni, eh? Yaani anasema kwamba hawa watu wamegombana sijui nini, wamekuja huku ili kwamba amsuluhishe. Kumbe yeye ndo analeta uhuni. Kwamba kumbe yeye ndo amesababisha kwamba hawa watu wanapigana. Kumbe yeye ndo amemzagamua mke wa babake. Hii imekaje? Mbona kama sielewi? Ngoja nirudi kwa Felix tukapambane. E bana, yule mlinzi pale getini baada ya kuweza kugundua hivyo, ilibidi aweze kuondoka pale sasa na kuweza kurudi moja kwa moja kunako huku getini kuja kuzungumza na mimi. Hivi wewe Felix, wewe umesema kwamba baba yako na yule mamako mdogo sio wanapigana wakiwa kichele. Haya, mbona mimi nimefika pale nimekuta kwamba babako anapagawa na kulalamika na kusema kwamba wewe ndio umeweza kuleta tafalani hii yote, yani kwamba wewe umeweza kuzagamwana na mke wake na anakutafuta na amesema kwamba wewe lazima akuue kwa sababu wewe ndio umeleta hii tafalani. Hivi wewe Felix una akili gani wewe? Unatokaje na mamako mdogo? Inakuwaje? Kwa nini? Kwa nini nakuuliza? Kwa nini umefanya hivi? Hujui kwamba haya ni madhara makubwa sana unafanya vitu kama hivi? Mimi niko hapa siku ngapi na wala sijawahi kabisa kumtamani huyo mamako mdogo na mheshimu kama bosi wangu na babako ni bosi wangu, mimi wote na waheshimu, lakini wewe unakuja kuleta upuuzi kama huo. Ni kitu gani ambacho kinakufanya ulete upuuzi kama huo? Hivi wewe ukuona huko wanawake wote huko wanawake wote huko kuona mpaka uweze kutoka na mke wa babako? Felix, nakwambia nitakutandika fimbo kwa sababu umri wangu mimi unafanana na umri wa babako. Yaani mimi ni kama babako, toka wewe unazaliwa mimi nakuona. Unakujaje unashindwa kumheshimu yule mwanamke kama mamako mzazi? Nakwambia leo hata mimi nitakutandika na sikutaki hapa, na kama vipi nenda huko ndani kwa babako mkamalizane, la sivyo potea hapa ili babako asije kukukuta hapa akajua kwamba mimi ndo nakulea na kukufuga. Alipagawa maneno mengi sana, alizungumza vitu vingi, kiukweli ilikuwa nikitetemeka. Ukizingatia kwamba huu ulikuwa ni usiku na sijui kwamba nitaenda wapi. E bana, baada ya kuweza kumuona huyu mzee kafoka kweli kweli, huyu mlinzi hapa getini, nikaona hapa kidume inabidi niweze kujishusha tu ili kwamba niweze kusaidiwa. Lakini nikisema na mimi nipandishe, tuanze kupandishana eti kwa sababu huyu ni mlinzi anakaa hapa getini, ni mzalau kwa kuweza kupandishana, nitakosa msaada na kitakachonikuta hapa kitakuwa ni kifo tu. Nisikilize mzee wangu, nisikilize. Mimi niko chini ya miguu yako. Kiukweli mimi nimekosa. Nisikilize. Mimi haya mambo nilikataa kabisa. Lakini yule mwanamke yeye ndio alikuwa analazimisha. Umeshaona mzee wangu, kaletea mitego faza. Yaani wewe ni mzee wangu, japo ni mlinzi hapa getini, hapa unalinda hapa getini, lakini wewe ni kama mzee wangu, wewe ni kama baba yangu tu. Ushanielewa? Haya mambo kwenye dunia yapo na yanatokea. Ushanielewa mzee wangu? Hivi vitu vimetokea. Kiukweli mimi ni kijana, ushaelewa. Lakini pia baba nilishamuelekeza, nilishampanga kwamba yule mwanamke ambaye yeye anamuoa, yule mwanamke hamfai, umeshaona? Yule mwanamke hamfai faza. Haiwezekani mamangu mimi na faza walikuwa wanalingana kiumri, japo baba alimpita miaka michache, lakini wote walikuwa wanafanana kutokana na jinsi walivyo. Leo hii faza amekwenda kuoa mwanamke ambaye ana miaka sijui 22, sijui ana miaka 21, sijui 20, sijui 19, anaoa mwanamke kama yule. Wanawake hao ambao wamemaliza chuo juzi kati tu wana ugumu wa maisha kwa sababu ya pesa wameamua kujichanganya kwa mzee. Sijui kama unanielewa. Sasa uone kwamba hilo ni tatizo. Nilimuelekeza mzee kwamba achana na huyu mwanamke, lakini hakutaka kunisikia. Haya, ona sasa kilichoweza kutokea. Kilichotokea ndo hichi. Umeona kabisa kilichotokea ndo hichi mzee wangu. Mimi nilimshauri baba lakini hakutaka kunielewa. Umeshanielewa. Kwa sasa huyu mwanamke mimi nilikuwa namkataa. Huyu mwanamke mimi sikuwahi kumkubali. Umeshanielewa? Nilikuwa naye mbali kabisa, yani mimi sikutaka kumkubali kabisa kabisa. Sio kama unaelewa fazangu. Lakini yeye akaanza kuleta mitego. Mara akaenda koga avae vimtandio. Mara vimtandio vile vinaonyesha kila kitu mpaka chachandu na kila kitu. Na kama unavyomuona huyu mwanamke babangu, huyu mwanamke ameumbika kweli kweli, yuko vizuri. Yaani nyashi ile yenyewe imetepeta. Yaani yeye mwenyewe yani ndio hivyo mweupe, yani mimi nikifanyeje? Nikajikuta nimeingizwa kwenye mitego. Na mbaya zaidi, huwezi kuamini faza.
Huyu mwanamke mimi kanipa milioni 2, sio kama na laki 5, sio zile, sio milioni 1 ile na laki ngapi. Nimekwenda kuzisweka benki bila hata kuelewa, natetemeka, sikuwahi kabisa kushika pesa kama zile. Lakini baba nimekuwa nikimuomba pesa nyingi tu za mtaji mara nyingi, amekuwa akinikataa na kuniambia kwamba oh, kaa hapa ule, sio wewe bado, sio wewe nini. Anachukulia mimi kama mtoto siwezi kufanya biashara, anachukulia kama mimi mtoto siwezi kufanya chochote. Mshaona faza. Kwa haya mambo yameshatokea. Babangu mlinzi wa pagetini, mimi nachoomba unisaidie tu kwamba unanisaidiaje? Angalia mimi nimetoka na hii pensi. Kumbuka mara ya kwanza nilikuelekeza wewe Felix kwamba nimesikia kabisa harufu kama ya beruberu, yani harufu kwamba ya kutoka kumegana megana huko. Nimesikia harufu za kumegana megana, nimesikia kabisa harufu za mambegu mbegu ya wazungu, nimesikia kabisa. Ila ukajifanya kunikatalia, ukataka unichomeshe kwamba na mimi uniingize kule kwa babako niende nikapigwa kipigo. Hivyo unafikiri kwamba mimi akili zangu ni kama zako? Yaani unanidanganya ili kwamba mimi niende mkiki mkiki nikaingie kule ili kwamba kipigo kile alichopigwa yule mwanamke nipigwe na mimi, si ndio? Baba, mimi naomba nisamehe. Haya mambo yanazungumzika babangu. Nimeshajieleza kwamba ni kweli mimi nimemzagamua, ushanielewa. Na kisa kikubwa cha wao kupigana ni mimi kumzagamua, ndio maana mimi nikakimbia nimekuja hapa. Lengo mimi la kuja hapa, kama baba watakubaliana kule yakiisha, basi mimi nilale hapa, alafu asubuhi nivizie vizie nichukue nguo zangu niondoke. Umeshanielewa? Sasa kwa sababu hii kitu ishashtukiwa na baba anasema ataniua, mimi naomba unisaidie msaada wako kwamba tunafanyeje hapa, maana mimi sielewi. Unataka msaada wangu? Ndio mimi nataka msaada. Sikiliza, hizo milioni 2 ulizopewa sio hizo zipo au hazipo? Babangu mlinzi wa getini, hizo milioni 2 nimekwambia zipo na zipo benki. Na hapa napokuambia nimekimbia mle ndani, umeelewa? Nilichochukua mimi ni boxer tu hii, sijui penzi ambalo unaona nimevaa babangu, mimi nimechanganyikiwa. Sasa kitambulisho cha benki kipo ndani, simu iko ndani, mimi hapa sina chochote. Kwa hiyo unachoomba ndio maana nakwambia nisaidie. Sikiliza Felix, nikwambie, mimi nakusaidia, si unanielewa? Lakini mimi katika kukusaidia kwangu nachotaka hiyo milioni yako 2, sijui unanielewa? Hiyo milioni 2 ambayo yani hiyo nataka tugawane, sio kama unanielewa? Aliongea huyu mlinzi wa hapa getini akiwa katoa jicho kweli kweli, kanikazia ese sura yake mpaka inatetemeka, pua zinatetemeka. Eh bwana, kidume nikaanza kuchanganyikiwa sele. Lakini sasa unataka hizo milioni 2 tena tugawane kivipi yani? Wewe hivi wewe unaona hili jambo ni dogo? Sikiliza nikwambie, babako kule ndani kamshushia kipigo kizito sana yule mke wake, na mpaka panapokuambia anataka mburuze aje kumzika, sijui unanielewa? Kwa hiyo hili jambo limeshakuwa zito na ameahidi kwamba wewe popote ulipo lazima akuchinje. Sasa wewe ifanye tu kwamba unazijua pesa, jifanye kwamba hizo pesa unazibania, kitakachokukuta kitakuwa ni kifo tu. Mimi nataka nikusaidie, lakini nimekwambia kwamba je, hizo milioni 2 sijui na laki 5 hizo sijui milioni 1 laki 5 zipo, tukazikague tuziangalie benki. Babangu, hizo milioni 2 sijui milioni ngapi hizo zipo, ila kitambulisho kipo ndani. Ningekuwa na simu ningesema ningetumia ile app ya CRDB ningedownload bila hata kitambulisho ningetoa pesa babangu. Lakini simu yenyewe nimeiacha ndani, kitambulisho kipo ndani, nguo zangu ziko ndani, na huko ndani ndo kumesha waka. Sasa sijui unanisaidiaje? Sikiliza nikwambie Felix, sawa? Hapa mimi nitakusaidia, nitakuficha kwenye chumba changu, sijui umeelewa? Nitakuficha kwenye hiko chumba changu ambacho mimi huwaga napumzika, sio kama unaelewa. Lakini baba yako atakapoondoka asubuhi kuelekea kwenye mishemishe zake, ninachotaka ni kwamba mimi na wewe tuchukue kadi hiyo ya benki tukatoe pesa, unipatie changu na wewe uchukue chako, usepe hapa ndani. Baba yako atakuwa faza. Hilo ndo la maana. Sasa mimi naomba nisaidie kwa hivyo, kwa sababu huu ni usiku na sijui kwamba nitaenda wapi. Mimi nakuhakikishia hizo milioni 2 sio laki 5 zipo, umeelewa? Zipo kabisa, zipo. Kwa maana hiyo ukinisaidia tu huu usiku, yani fikapo asubuhi baba akiondoka tu, basi mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka benki tunakwenda tunatoa pesa na kupatia chako, tunagawana nusu kwa nusu babangu, yani nusu kwa nusu. Mimi nimeshakubali. Yani ni bora tugane nusu kwa nusu, mimi nikatafute chumba nijitegemee tu na maisha yangu. Hilo ndo la msingi. Sasa sikiliza, kwa sasa hivyo ingia chumbani, jifiche kule. Umenielewa? Jifiche kule chumbani haraka haraka, tena chumbani usilale kwenye kitanda, ingia chini ya uvungu wa kitanda. Unanielewa mpuzi? Nimekuelewa mzee wangu, mimi nakuelewa. Changamka basi. Bana, baada ya huyu mlinzi kuweza kukubali kunisaidia, nikaona hii imeshakuwa kitu ya maana sana. Kwa nilichokifanya, nilikimbia mbio na kuweza kuingia kwenye kile kijumba cha huyu mlinzi pale getini, nikajificha chini ya uvungu wa kitanda. Alafu ule mlango nikaufunga kwa ndani. Baada hapo yule mlinzi alikaa pale kwenye kiti Akiwa anaendelea kulinda kama kawaida. Alikuwa analinda kama kawaida, lakini ndani ya kichwa chake kuna vitu akaanza kuwaza. Huyu kijana anasema kwamba na 2,500,000. Kwa kama tukienda kuzikagua tukazikuta kweli zipo. Oh, aise, mbona ni utajiri huu? Yaani mimi napokea 1,250,000. Sasa hivi nikishapata 1,250,000, itakuwa safi. Hakikisha natuma pesa kwa mke wangu, anamalizia ujenzi pale. Anamalizia ujenzi, nyumba yangu inazidi kukaa sawa. Haya ndo mambo haya. Na huyu kijana huyu lazima niende naye sawa. Yawezekana huyu kijana na huyu mamake huyu mdogo huyu kuna vitu wanapeana. Kumbe walipeana mpaka pesa, ndo kijana huyu akalagaiwa. Basi sawa. Na hapa sasa mambo yameshakaa vizuri. Ngoja nijiseti niwe kama analinda. Mimi hapa nachokifanya hapa najifanya kama sielewi chochote, japo nimesikia kwamba huyu mzee kaua, anataka kumburuza ule mtu ili kwamba amzike, lakini mimi nitakausha kama sijui. Yaani mimi nitakausha kabisa kama sijui vile. Nitakausha tu. Nazidi kukukumbusha mpenzi msikilizaji, sikiliza hili tangazo kwa umakini. Bwana, kama unapenda mambo yetu ya minyanduo, tuna grupu letu kubwa kabisa pale WhatsApp linahusika na mambo ya minyanduo. Yaani minyanduo ya kibongo na minyanduo ya kizungu utaipata pale WhatsApp. Sasa kama wewe unapenda mambo ya minyanduo ya live bila chenga, basi njoo pale WhatsApp. Kwenye grupu letu lile kuna video za kibongo na za kizungu zinaachiwa mle kwenye grupu letu la video za minyanduo. Sasa kama wewe unazipendaga sana video hizo, yani unapendaga sana mambo yetu hayo ya minyanduo, basi karibu sana pale WhatsApp tuweze kukuunga na grupu letu kubwa kabisa la video za minyanduo. Gharama yake ni shilingi 15,000 ili uweze kuungwa na grupu letu kubwa kabisa la video za minyanduo. Sasa kama 15,000 unayo na unapenda mambo yetu hayo, basi changamka, njoo pale WhatsApp kwa namba hii 0782 71 97 94. Hiyo ni namba ya kuja pale WhatsApp ili kwamba tuweze kukuunga na grupu la video za mambo yetu yale ya minyanduo. Kama unapenda video hizo za mambo yetu yale ya mizagamuo, basi njoo WhatsApp na shilingi 15,000 kwa namba hiyo ambayo nimeweza kukutajia. Basi njoo pale WhatsApp ili kwamba tuweze kuburudika wote kwa pamoja na tuweze kuwa sawa. Mlinzi alikuwa anawaza vitu kama hivyo kwamba yeye atatulia tu pale, japo ameshastuka kwamba Faza ameua na anataka kuweza kumbuluza yule Tina mke wake na kuja kumzika mzima mzima ili afute ushahidi, na popote nilipo mimi basi lazima anitafute na kuweza kuniua pia. Ebana, mimi nilikuwa nimeweza kujificha kule chini ya uvungu wa kitanda nikiwa natetemeka kweli kweli. Lakini mlinzi yeye alikuwa hatetemeki, yeye alichokuwa anawaza ni kuweza kupata tu ile 1,200,000 ili kwamba na yeye pia aweze kubadilisha life lake. Basi bwana, sasa kule baba akawa kachanganikiwa. Yaani huyu hapa anambeba anambuuza madamu yake, naenda kumzika mzima mzima. Dade, yaani wasikubali hapo. Basi kabidi baba aanze kumbuluza, lakini kiukweli mke wake alikuwa ni mzito sana kubuluzika, japo damu zilikuwa zinatoka mdomoni, lakini alikuwa ni mzito sana kuweza kumbuluza. Huyu mbona amekuwa mzito sana kwa sababu nimelewa. Kufanya mambo ukiwa umelewa bwana. Hebu ngoja kwanza nikaongee na ule mlinzi pale getini. Alafu nikishaongea naye sijui tunafanyaje kumzika huyo haraka haraka, kwa sababu hapa na kuchimba shimo hapa itachukua muda. Ama kweli jasiri aache asili yake. Yaani yule jamaa kwanza nilimuua, nikamzika mzima mzima. Alafu tena huyu jamaa wa pili nikamuua na mke wangu mamake na Felix. Wote niwaua na kuwazika. Sasa huyu tena watatu ajui kwamba mimi ni mtu hatari, analetea upuzi. Ajui kwamba mimi naweza nikamuua na nimeshamuua. Sasa ngoja niende zangu tu moja kwa moja mpaka pale nje ili kwamba nikamchukue huyo jamaa pale mwisho pale getini. Aje hapa mara moja tubebe huyu tukazike tu. Baba baada ya kuweza kuwaza vitu kama hivyo bwana, aliweza kutoka kunako chumba kile cha kwangu ambacho mimi ndo nilikuwa nalala. Aliweza kutoka baba na sasa alikuja moja kwa moja mpaka hapa sasa kwa huyu mlinzi. Mlinzi aliweza kuona mlango wa nyumba kubwa umefunguliwa, akajifanya kama mtu ambaye amelala usingizi mzito sana.
Baba alikuja mpaka pale jelani.
Wewe mzee, wewe mzee, nakupiga mibao. Unalala unashindwa kulinda, unalala vipi? Nini? Amka, unalalaje wakati umekuja kulinda? Wewe umekuja kulinda au umekuja kulala hapa?
Samahani mzee wewe bwana. Wewe kwa nimelala sasa.
Unalalaje wewe na kupiga mibao? Tena bahati yako wewe,
nina shida ndio maana sijakutandika sasa mibao. Kwa sababu sitaki kuongeza shida juu ya shida. Sikiliza nikwambie. Hapa mimi nimeisha azua. Umeelewa? Nachohitaji hapa mimi unisaidie tu.
Tena msaada wangu nataka unisaidie.
Kuna kitu kibaya nimekifanya. Kitu gani tena umekifanya huko mzee wangu? Bosi tajiri, ukifa uozi jamani. Yaani tajiri kama wewe umefanya kitu gani bwana iko tajiri? Yaani wewe tajiri ukifa wewe uozi. Yaani wewe ni tajiri, tajiri, tajiri. Wewe
takupiga mibao wewe.
Mama kuniambia tajiri, tajiri uchao, uchao mimi nishakwambia wewe.
Nyinyi machawa inatakiwa nyinyi machawa kama nyinyi. Pigwa hata bakora nyinyi. Mnakuwa machawa machawa tu. Mimi unaniambia tajiri nikifa siozi. Hivi wewe ulishawahi kuona wapi mtu akifa hata kama anakuwa tajiri, eti kwamba akifa anakuwa haozi? Wewe uliona wapi? Sina kuuliza wewe mzee unayesema kwamba tajiri tajiri nini?
Hebu sikiliza wewe. Hapa mimi kuna kitu nimefanya kitu kikubwa, sawa?
Na nahitaji msaada wako unisaidie.
Sijui unanielewa? Tajiri, kitu gani tena umekifanya hicho kikubwa? Mbona kama sikuelewi?
Sikiliza kwa makini wewe unielewe nini? Sikia. Wewe hapo unaponiona hapa, mke wangu kaleta uzembe wa kusaga mwana na kijana wangu Felix, nimempiga, nimemvunja vunja, anatokwa na madamu kule ndani. Hapa unapokuambia tayari yule pale ameshakufa.
Amekufa mzee? Mama yangu, mzee mke wako amekufa?
Wewe usishtuke pumbavu. Wewe unaona jambo la ajabu, mimi nishaua watu zaidi ya watatu kwa mambo ya kipumbavu ya mambo ya mapenzi. Hii tatizo kwangu imeshakuwa sugu la kuua mtu napomkuta uko na mtu wangu. Mimi hata wewe nikikukuta uko na mke wangu ujue umekwisha. Cheza mbali. Tena nasema hivi, kijana huyu Felix ni mtoto wangu, lakini mpaka sasa ameshatangaza vita ambayo hii vita kwa kuja kuituliza labda Donald Trump. Keswe, Sasa tusiongee mengi hapa.
Unanielewa?
Sisi tukabebe ule mzoga, tuchimbe shimo tukazike pale ambako tumezika, nilikozika wale wa kwanza.
Mzee, lakini mbona kama unaniingiza kwenye majaribu sana?
Nakuingiza kwenye majaribu?
Ndio mzee wangu.
Una maisha nini unavyosema hivi?
Mzee wangu, mi kazi yangu ni kulinda. Sasa hayo mambo mengine ambayo unanihusisha mzee wangu ni mambo ya kikatili ambayo mimi siwezi kuyafanya. Mzee umeua? Mzee mbona umefanya jambo kubwa sana?
Wewe unaletea uhuni, unataka nao nikuue?
Hapana mzee, lakini kiukweli hilo jambo ni kubwa sana mimi. Hebu ngoja kwanza. Ngoja nisubiri hapo hapo, nisubiri sawa? Mzee unaenda unafuata bastola tajiri ili uniue. Tajiri sawa, kama unafuata bastola tajiri, weka chukua tu bastola tajiri niue. Lakini mimi siwezi kushiriki kwenye hiyo dhambi kweli tajiri.
Subiri wewe, mimi nafuata bastola nikuue. Nani anakuambia nakuua? Mimi sinajua nyinyi maskini nyinyi, kazi yenu nyinyi. Mkishaona madili kama haya mfanyagi msaada wa kawaida kwa matajiri. Maskini akifanya msaada kwa matajiri, anachokiwaza maskini ni kupewa pesa tu ndo malipo yake. Si unanielewa? Sasa wewe subiri, mimi sichukui bastola. Si unanielewa?
Lakini mzee, haya sawa, mimi nakusubiri tajiri. Kama utaniua sawa tu.
Tulia wewe, nani anakuua bwana?
Ilibidi baba aelekee moja kwa moja mpaka chumbani kwake.
Maskini hawa, huyu ni mkadirie shilingi ngapi ili kuzima iliso? Huyu nimpe 500,000 tu namtosha mshenzi, ila ngoja nichukue milioni 1. Nikaona anaita puzu puzu wake na mkabidhi milioni 1. Kwanza naanza nampa 500,000, naambia nisaidie kuzika usiku, tufute ushahidi, tupande na maua juu ili mtu asijue. Ila kama ataleta upuzi wake basi nitampa milioni 1. Hii ngoja nichukue kibunda cha milioni 1 hiki.
Baba aliweza kuchukua kibunda cha milioni 1 taslim keshi kabisa. Aliweza kutoka nacho na kwenda nacho moja kwa moja mpaka kwa mlinzi.
Umesikia wewe? Sikiliza nikwambie mlinzi.
Mimi nataka unisaidie, mimi nimeelewa. Kwa hiyo nashindwa kuchimba makaburi, sawa? Utachimba kaburi, utanisaidia, tutambeba, tunamzika, utapanda na maua, nakupa 500,000.
Mzee wangu, ili kweli 500,000 mimi ndio nihusike kwenye mambo kama hayo? Mzee wangu mimi utanisamehe bwana. Mimi naomba mtafute mtu mwingine tu.
Sitaki tuongee mtu mwingine nani? Nakupa 1,000,000, wewe unakukatai.
Mlinzi alifikiria ile 1,000,000 ambayo Faza alikuwa ameweza kuisema, akaona aisee, mbona kama 1,000,000 ni pesa nyingi sana. Nikichukua 1,000,000, nikichukua na ile 1,200,000 na kuwa na 2,000,000. Aisee, mlinzi akaona hapa ndo sehemu ya kupiga pesa. Aliwaza na kuweza kuanza kuboboja boboja maneno. Wewe,
mbona unapotezea muda? Hii inaenda saa 9 sasa hivi. Tupige kazi chapo bwana kabla kuja kucha hapa. Na ule mtu yupo kule asije akaanza kunuka kule.
Lakini mzee wangu, mbona kama jambo hili wewe yani hauko serious nao? Yani hivi umeua kweli? Yani mbona umeua lakini kama haujaua hivi tajiri, yani kama hujaua tajiri.
Wewe, nimeshakupa 1,000,000, fanya kazi ambayo natakiwa tuifanye. Mambo ya kusema tajiri, sijui tajiri, tajiri nini, pumbavu sana. Kwa hiyo nataka mimi nikiua nipige mayowe kwamba jamani imeua, imeua. Mimi nimeshakwambia imeua watu watatu, imemuua mpaka mke wangu, sembuse vinyago kama hao. Ndio maana nikwambia namuua hata Felix mwenyewe. Na hata wewe nikileta mke mwingine ukaingia ingia ukakatiza katiza na kuua, alafu na kuua inakuwa kimya. Nakwambia nyumba yangu itajaa makaburi yote watu wasaliti ambao wanatoka na mke wangu. Umeelewa? Yaani mimi sijui, mimi nikijua na kuua na nakuzika mzima mzima utajua wewe.
Basi kweli wewe mzee wangu ni noma. Okay, tuanze tu huko mzee. Ila ngoja kwanza nikaweke hii pesa basi. Oh, lakini ngoja niweke huko. Mlinzi aliweza kuweka ile pesa kunako koti lake la ulinzi, kibunda kikajaa pale cha 1,000,000. Wakaanza kuondoka kuelekea ndani sasa kwenda kuchukua ule mwili wa mke wa baba, kwenda kuchukua mwili wa Tina ili kwamba wakauzike. Walifika na kuweza kuingia kwenye geto langu.
Kaa kule mimi nakaa huku, tumshike tumuinue maisha machezo tukamzike.
Mzee, mbona huyu sasa hata nguo alikuwa hajavaa, shida nini?
Wewe mlinzi, nimeshakwambia kwamba huyu alikuwa anasaga mwana kijana wangu. Hivi unataka nizungumze mpaka majirani wajue au unataka nizungumzaje? Mbona sikuelewi? Nakwambia hivi, hebu twende pumbavu.
Walianza kumuinua, walimuinua Tina, damu zikiwa bado zinamtoka mdomoni. Walimuinua na kuweza kwenda naye mkuku mkuku. Baba alikuwa kalewa, wakamburuza buruza pale mkuku mkuku, ukashika miguu huyu mikono, wanaenda naye mkika mkika, kichwa kichwa, wakafanikisha kumtoa mpaka nje.
Mzee, nimechoka. Hebu ngoja bwana wewe mzee mlinzi getini. Bosi wako amesema tupumzike kidogo. Ka jamani, kumbe kubeba maiti ni kazi nzito namna hii. Hebu tupumzike kidogo. Alafu wakati tunapumzika, tukimaliza kupumzika tutapeleka pale afu tutaleta jembe, sawa?
Sawa sawa bosi tajiri, nakusikiliza wewe tu. Basi kabidi watulie kwanza, wapumzike kama dakika kadhaa hivi. Baada ya hapo wamnyanyue tena waende naye kumzika. Sasa wakiwa pale bwana, wako pale wamepumzika, wanapiga piga stori zao. E bana, Tina akapiga chafya bwana. Tia! Tia!
We kumbe hajafa Tina. Tina.
Mlinzi, mbona kama Tina anapiga chafya? Hata mimi nimesikia kwamba ni yeye ndo anapiga chafya. Ina maana atakuwa hajafa huyu. Huyu hajafa mzee, unataka kwenda kumzika mzima we. Mungu wangu. Lakini sema yeye sio umesikia?
Sikiliza. Ni 500,000, 500,000 baki nayo. Umenielewa?
Mzee, bosi tajiri, tulishakubaliana baba. Basi tena nikugea 500,000 za nini babangu? Nione huruma basi na mimi maisha yangu. Tulikubaliana.
Wewe, tulikubaliana kama tungemzika na kuchimba kaburi. Huyu ameshapiga chafya ni mzima. Hapa naenda kuchukua maji kwenye friji ya baridi na mwagia na upepo. Huyu upepo hapa nje umempiga piga kazinduka, anachukua maji ya baridi na mwagia huyu anaamka. Bado hata hivyo nampenda mke wangu. Nakwambia hivi, chukua 500,000 kwa sababu tayari tukubaliana. Alafu hiyo 500,000 nyingine rudisha shenzi wewe. Wewe unaona nitachukua zote, kwa mimi ni bosi wako na hii kitu haijafanikiwa. Nitachukua zote.
Sawa mzee wangu, 500,000 hii hapo. Sasa mambo si ndio haya. Nisubiri sasa nikachukue maji kwenye friji, sawa? Sawa, nakusubiri. Wakati baba amekwenda kuchukua maji kwenye friji kwa ajili ya kuja kumwagia mke wake Tina ili kwamba aweze kuamka, Tina alikuwa anaendelea kupiga chafya. Ikabidi mlinzi aanze kugusa mapigo ya moyo, akagundua kwamba anadunda. Lakini mlinzi alianza kupagawa baada ya kuweza kuona pale kifuani kwa Tina embe bolibo zimesimama wima kweli kweli. Lakini pia kipompoli kilikuwa kisafi kweli kweli. Ka jamani, yani kweli pombe sio chai. Ona huyu mtu kalewa kweli kweli. Ona hata huyu mzee kalewa. Yani mke wake yupo kichele kabisa, hana kitu chochote, hana hata nguo. Eti yeye anaenda kukimbilia maji kabla kuchukua nguo. Ngoja nichezee hiki kipompoli mara mwisho, hata kama kizinduka ndio nimeshakichezea. Ikabidi mlinzi aanze kucheza cheza na kipompoli bwana. Anachezea kipompoli, anachezea ikulu ile ya Tina, ikachezwa chezwa pale, mwisho Tina akaanza kustuka. Tia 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 tia. Akaanza kupiga chafya nyingi kweli kweli. Anaamka, ngoja niache kucheza kipompoli. Aliacha mlinzi kucheza kipompoli. Mlinzi anamchungulia chungulia Tina usoni, anaona kama vimacho vimefunguka. Mara tena kama anafumba. Mlinzi akaanza kudosa dosa zile embe bolibo pale kifo. Anadosa dosa embe bolibo, mara Tina anastuka. Jamani Felix, niko wapi? Ameshastuka, alafu mimi sio Felix, sijui nifanye nini hapo. Ngoja nikaushe tu. Mlinzi akakausha. Dakika fupi baadaye baba amekuja na maji baridi. Oya, nimwagie wewe. Akamwagia mwagia pale maji ya baridi, na pale ndipo ambapo Tina alistuka. Tina baada ya kuweza kustuka, anashangaa kuweza kuona kwenye mwili wake kuna maumivu makali sana. Nimefikaje hapa jamani? Wewe mlinzi, hebu toka sasa niache mimi na mke wangu. Unataka umkague kague hapo? Ah, sawa, naondoka bosi, naondoka tajiri. Toka nenda kakae kwenye kitu chako cha ulinzi. Shenzi type. Mlinzi ilibidi akimbie, lakini moyoni anasema lo, nimeshacheza chezea kipompole, nimeshagusa mpaka embe bolibo. Baba baada ya kuweza kuona sasa Tina ameweza kuzinduka, mke wangu, hebu sasa ndani bwana. Lakini jamani, mume wangu, mbona kama nimeumia, madamu yananitoka mdomoni. Pombe hizo ulianguka kwa ajili ya pombe. Twende ndani tuzungumze ndani, twende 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 twende. Ilibidi baba muinue mke wake na kuweza kuingia naye ndani. Alimpeleka moja kwa moja mpaka bafuni, akamuogesha, akamwagia maji ya baridi, akampaka na mafuta. Alipoweza kumpaka na mafuta, akamlaza. Muda ilikuwa ni saa 10. Tina amezinduka na sasa amelazwa kitandani ili kwamba apate unafuu, maana kwa kipigo kile ilikuwa ni kikali. Baba alimwahidi kwamba asubuhi atampeleka hospitali. Basi usiku ule walilala. Mimi nilikuwa kwa huyu mlinzi. Mimi nilikuwa kwa nani? Kwa huyu mlinzi. Mlinzi baada ya kuweza kugundua kwamba tayari baba amemalizana na mke wake, yani kwamba wameweza kulala kule, mlinzi alikuja hapa kwa ajili ya kuendelea kulinda. Mlinzi alipokaa hapa kuna muda, ilipoweza kufika saa 11 alikuja kule kwenye chumba chake. Alipokuja kule akanikuta mimi bado niko chini ya uvungu wa kitanda na usingizi umenipitia, maana nilikuwa nimechoka sana. We Felix, Felix, Felix. Hebu amka, lala juu ya kitanda wewe pumbavu. Unalalaje huko chini? Maumbu sasa itakumba utapatwa na malaria. Amka baba, jiandae hapa, muda sio mrefu tunaenda kutoa hizo pesa. Ah, sawa, ngoja basi nitoke huko. Nikaanza kujinyonga nyonga kutoka kule chini. Nikakaa kitandani. Lala hapo kitandani umalizie saa la mwisho. Malizia masaa mwisho mwisho. Baba yako anajua muda si mrefu atatoka hapa na mke wake utaenda huko hospitali. Hii ni saa 11 hii. Sijui umenielewa? Ah, hakuna shida. Ikabidi niweze kulala sasa kwenye kitanda ise. Kiukweli umbu zilikuwa zimenitafuta sana kule chini ya uvungu wa kitanda. Nililala hapa at least kwenye kitanda hapa juu. Kausingizi kakaja vizuri sasa. Basi kamuda kakasonga. Saa 12 bwana ikafika. Saa 12 ilipoweza kufika, baba alizungumza na mke wake. Tina, mke wangu. Unasemaje baba Felix? Ah, unajisikiaje kwanza? Najisikia vizuri lakini mwili unauma, sijui ilikuwaje kwaje. Jana tulikuwa tumelewa sana. Ulianguka anguka humu ndani, ndio maana ukawa umeumia. Lakini hakuna shida. Kama unaona hauko vizuri na uko tofauti, nikupeleke hospitali, maana sasa hivi ni saa 12.
Mimi nitajikanda tu, sitaki niende hospitali. Utajikanda eh? Ndio, nitajikanda tu. Okay, basi sawa. Mimi acha niamke. Basi baba aliamka. Aliingia bafuni akaoga akapiga mswaki vizuri kabisa. Ilipoweza kufika mida saa 1:00, bwana, mimi nipo katika usingizi mzito. Baba alikuja moja kwa moja mpaka pale getini kwa mlinzi na kuanza kuzungumza naye. Ebana, habari za asubuhi. Nzuri tu tajiri, ukifa uozi. Tajiri huyo. Tajiri vipi bwana? Zatoka jana usiku. Alafu nishakukatalia mambo kuwa unakuwa chawa chawa. Kwa nini usikie? Kila muda ni wewe ni uchawa tu, uchawa uchawa. Huo uchawa utaisha lini? Tajiri nisamee bwana. Unajua tajiri wewe ukifa bwana uozi. Kiukweli tajiri, matajiri kama wewe, yani matajiri kama wewe, yani wakifa mbinguni free kabisa. Hebu acha upuzi. Sikiliza. Jana unajua nakumbuka kila kitu ambacho kilitokea jana, si ndio? Tajiri nakumbuka. Kwa nini wewe tajiri unakumbuka? Sasa mimi nisikumbuke? Nisikumbuke kivipi? Sikiliza. Kila kitu kilichotokea jana nimeshakuhadisia. Ninachotaka kujua leo ni kwamba je, Felix jana alilala wapi na alipitia wapi? Baba, Felix kiukweli mimi sijamuona. Wewe usiniletee ujinga. Kumbuka 500,000 zangu umekula jana usiku. Umenielewa? Na bila shaka hata kipompoli cho utakuwa umechezea wewe. Na embe bolibu utakuwa umezigusa. Kwa sababu kuna muda nilikuacha nienda kuchukua maji nikakuacha pale. Wewe sidhani kama hujagusa wewe. Asa hayo yote 9, 10 nataka kujua kwamba Felix alipita wapi, alipitia mlango gani mpaka akatoka humu ndani. Sina nia kumuua, lakini nataka nimwadabishe. Nitamtandika, nitampiga kipigo kikali, nitamfunga makamba, atalala nje hata siku 2 ndio itakuwa adhabu yake, ili akome kabisa kuweza kufanya vitu kama hivi tena. Na wewe zungumza kweli. Ukizungumza uongo na kuelekeza kwamba nitakufukuza kazi hapa sasa hivi, maana utakuwa ufai kabisa. Felix yuko wapi? Mzee Felix, unamficha. Asa mimi ngoja niende moja kwa moja mpaka kwenye chumba chako nikaangalie huko. Ebana, baba akaanza kuja mkuku mkuku kwenye chumba changu. Wakati huo mimi ebana nilikuwa nimelala, kwa maana si unajua nimelala mida saa 11 na usingizi mzito umenipitia. Baba anakuja mkuku mkuku, mimi sielewi kwamba baba anakuja. Ebana, nini kitatokea kama baba atakuja na kuweza kunikuta mimi nikiwa chumbani kwenye chumba cha huyu mzee mlinzi nikiwa nimelala? Jamani, simulizi yetu inaitwa Mke wa Baba. Bwana, leo tulikuwa katika sehemu ya 3. Sasa nini kitakachoendelea katika sehemu ya 4? Ni time yako ya kuhakikisha kwamba una subscribe, unagusa alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata simulizi zetu pale ambapo tunakuwa tunaziachia. Hebu gusa alama kengele, gusa neno subscribe, like, comment, share, alafu tulia zako tu kama shabiki ambaye umeshamaliza majukumu yako. Baada hapo tuachie sisi sasa tuendelee kumwaga simulizi hapa kama njugu, nawe utazidi kupata burudani na utazidi kujifunza kwa simulizi tofauti tofauti mpaka utaelewa tu kwamba nini kinachomaanishwa kwenye hii simulizi ya Mke wa Baba Nimemnyandua. Tukutane katika sehemu ya 4, lakini kwa sehemu ya 3 imeishia hapa.